Mungu sasa akaanza kushuka wakati ule, ngurumo zikaanza. Wana wa Israeli wakasema, we Musa, ongea naye mwenyewe. Ukiongea naye utakuja utuambie na sisi alichokwambia ni nini. Maanake sisi sije tukafanyaje? Tukafa. Neno sio mimi. Neno hili, kasome neno utaona hayo mambo. Musa ehe, ongea naye wewe. Alafu wewe utakuja kutuambia sisi Mungu amesema kitu gani. Haleluya.
Amen.
Au niseme kila mmoja shida yake alionayo hapa?
Sema. Nena.
Basi usio unasema kanajifanya kanaongea na Mungu na mimi najua kuongea na Mungu, kwani na Mungu peke yake? Usiseme hivyo, utakula kwako. Biblia inasema usimseme vibaya masihi wa nani? Usimseme vibaya, itakula kabisa nakwambia.
Kwako
Wewe hata ukiwa nyumbani kwako huko niponde, nichafue unavyoweza, lakini najua hayatanifika mimi. Kuna fence imewekwa hapo. Amina. Yatakurudia wewe Mimi hayanikuti.
mwenyewe.
Ndio maana nashangaa hapa nakorofoka kila tu hapo leo ushainiona naumwa. Ushaiona natoka hapa labda nadenderuka mimi. Kila siku sina kuombea wewe. Na usiku silali sina kuombea wewe. Ushaiona mimi nina shida yoyote? Sina shida, lakini wewe ambaye umeomba tu labda ile masaa mawili kwamba Bwana wanijua vyema Bwana, amina. Sasa Bwana nilinde, amen. Ukalala mwenyewe. Asubuhi na hii kichomi, mimi sina kichomi mwanangu, naendelea kudunda mbele za Bwana. Niko hapa. Sawa? Sina kichomi. Na nitaomba hadi kuna kucha na sioni shida yoyote inayonipata. Kuna watu wanaelewa hapa? Kuna mtu mmoja mke wangu anasema mume wangu sasa Bwana ulale sasa muda wa kuomba Bwana wewe. Nasema wewe hujaniita wewe, kaa kimya.